Na wakati huo naye Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wamesema wataendelea kushirikiana ili kuendeleza maendeleo na kudumisha umoja na usawa nchini.
Na wawili hao wamesema kwamba haya huku naibu rais Profesa Kithure Kindiki akitaka ushirikiano kati yao kuendelea kwa manufaa yaliyoshuhudiwa kufikia sasa.
Na Msetho Lale ametuandalia taarifa hii kutoka kaunti ya Homa Bay.
Wito wa 10 bila break kuashiria kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto kama rais kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 ulitanda kwenye sherehe za 62 za madaraka katika uwanja wa Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay. Rais Ruto na Raila wakitangaza wazi kwamba ushirikiano wao baada ya handisheki utaendelea ili kuunganisha na kufaidi jamii zote nchini.
Wan waonge wasiwasi, wan waonge wach, wan wachodho mana tich. Kwa Mheshimiwa Kindiki na Mheshimiwa Raila pengine hamuelewi hiyo lugha, inamaanisha hatuna wasiwasi, hatuna midomo mingi, tunachapa kazi. Ile kazi bila break ndio tunachapa.
We want Kenyan to live in peace and in unity.
Nataka nikuambie nitaendelea kusaidia vile unajaribu kuunganisha Kenya. Nimshukuru mzee wetu Mheshimiwa Raila Odinga.
Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akipigia debe kuendelezwa kwa ushirikiano kati ya Rais na Raila, akisifia maendeleo katika kaunti hiyo kama vile ujenzi wa barabara mpya.
Level 5 hospital, which will serve as our referral hub, our commitment to a healthier and wealthier county.
Wakazi wa Homa Bay wanataka miradi iliyozinduliwa iendelee kuwanufaisha kwa kuboresha uchumi katika eneo hili. Seth Olale, runinga ya Citizen katika uwanja wa Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay.